Nichukue fursa hii adhim ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambaye mpaka time hii wallahi la zilna ahyaan, afya tele tunazo bila kupeleka application yoyote kwa Maulana Jalla Jalal. Na leo tupo katika busatu letu la Ijumaa katika kuiadhimisha yaumul Jumaa. Alhamdulillah. Hii ni zawia ya Arruqya Shar'iyya ambayo inapatikana tiba za kisunna bila mambo ya shirkiyat, isipokuwa hapa ukija utaimarisha imani yako bitauhid, wahidullah fa inna tawahid ra'su ta'at. Lakini pia tuna dawa mbalimbali, tuna dawa kuhusiana na maradhi haya ya kina baba na mambo mengi tele tunaendelea nayo. Ni ukumbusho tu, ni vizuri ukafuatilia katika peji zetu. Vipindi vyetu vinapatikana katika Othman Michael Online TV, na ni muhimu sana kusubscribe channel hii pamoja na kushare na kucomment pamoja na kutiana moyo. Lakini pia tunapatikana Oba TV au Omar Almas TV, Omar Bakari Almas Online TV inarusha mambo mengi, lakini ndani yake iko Adelink Online TV, lakini ipo Sky Modern Online TV, lakini sambamba na Saimgwa Online TV, Kalam TZ Online TV. Kote huko unakuta vipindi vyetu vingi sana. Na zamani tulikuwa tukirusha mpaka Mtoro Online TV, na hapa tuko na Makiri Online TV and Qiblateni Online TV, lakini bila kuisahau Al Khair Online TV na zingine nyingi. Ile ambayo sikuitaja basi itaniwia radhi, lakini sambamba na yote zimezaa online hizi kumzaa mtoto wao Othman Michael Online TV. Othman Michael Online TV ndio jalala kubwa kwa upande wangu ambalo online zingine pengine zikapitwa na baadhi ya vipindi, lakini hii ina mutawaliat, vipindi ambavyo huwezi kosa. Lakini usisahau Riyadh Online TV na nyingine nyingi. Lakini pia usisahau Akasha Online TV. Hizi ni TV za Kiislamu tunazishukuru zinavyopeperusha utajo wetu. Mbele yangu niko na Sheikh Omar Mohia An-Heririyu, bingwa wa sauti njema, na hapa kidogo atatupa vyombo kidogo ili kukamilisha taratibu yetu ya Aljumaa. Lakini nimuulize Sheikh Omar swali moja ambalo hata kutarajia kama ningemuuliza. Kuna maulidi yake alinialika mwaka jana, nilienda, ilikuwa maulidi nzuri kweli kweli. Lakini nikatarajia sasa zile vurugu zake za kheri Sheikh Omar, nkajua nitazikuta pale atazifanya, lakini hakuzifanya. Hakuzifanya. Sasa swali ambalo hajatarajia nimuulize, swali ambalo hajatarajia nimuulize tena katika media hizi ni mwaliko aloniletea. Amenitumia kadi katika WhatsApp na kanaambia kwamba ile shughuli yake imefika. Sasa swali ambalo hajategemea wala hatujapanga hivyo, Shekhe, hebu nipe intro kidogo, itakuwa lini ile shughuli? Niliipenda na sitoikosa, japokuwa inanitisha shughuli yenyewe na mashehe wengi, na mimi unanipangia kuzungumza, la haula wala quwwata. Nipe tu tarehe yake shekhe, na uniambie kabisa utasoma au mambo ndo vile vile.
Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Ndugu zangu katika imani, naomba tu nijibu kwa ufupi swali alilouliza shekhe hapa. Ni kwamba ni kweli shughuli yetu Mungu akijalia, leo bila shaka ni tarehe 4 mwezi wa 8, Ijumaa hii, basi mpaka tarehe 12 mwezi huu wa 8, manake baada ya Jumamosi kesho mpaka Jumamosi ijayo Lakini na mimi naomba nijibu kwa ziada kidogo ya nusu dakika kwamba shughuli ya maulidi kama shughuli ya maulidi insha Allah itakuwa mubasharatan baada ya salatul ishai mpaka saa 6, na tunatarajia kupata viongozi mbalimbali kuanzia kwa mashehe mpaka viongozi wa serikali.
Haya,
Lakini pia siku hiyo hiyo kwa asubuhi ratiba yake itakuwa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 adhuhuri kutakuwa na kongamano kubwa la kina mama. Hili wahusika watakuwa ni kina mama tu. Lakini pia siku hiyo hiyo kabla ya saa 3 kuanzia saa 2 mpaka hiyo saa 7 au saa 8 kutakuwa na huduma za kijamii ikiwemo uchangiaji wa damu salama, kupima presha, sukari, kansa, saratani, kupima macho, chanjo kwa watoto wadogo. Hivyo kutakuwa kuna zoezi kama hilo, na hayo yote ni bure. Tunawaomba sana watu wafike katika huduma hizo. Hizi huduma zitakuwa ni kwa watu wote, wanawake kwa waume, bila kujali dini, ila kongamano ndio litakuwa kwa upande wa kina mama tu. Na kuhusu swali la pili kwamba mimi mwenyewe kwamba itakuwaje, inshallah kwenye ratiba naona na mimi nimo walau dakika 5, basi tutakuwa pamoja katika yale mambo yetu inshallah.
inshallah, inshallah kheri, inshallah tutakuja shekhe katika hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sitaki nikuulize atakuwa shehe nani na nani na nani, na sitaki kukuuliza chakula ya Mtume iko au haiko, imeenea, inataka sadaka, kwa sababu mada hii nimeileta mimi, hilo likihitajika utanaambia, shaka litahitajika. Sasa naona nisirudishe maiki kwako, isipokuwa ni kuulize kabisa utupe ladha, alafu niwape Waislamu jambo baada ya kipindi hichi ambalo jambo hili bila shaka watalipenda sana.
Niliahidi katika nyakati zilizopita kwamba nitakuwa na mfululizo wa kusoma hizi athiri hizi za Barzanji mpaka ya kwanza mpaka ya mwisho, halafu baada ya hapo itakuwa ndio nitaanza mambo mengine. Kwa hivyo leo ni zamu ya athiri ya pili. Nilianza na ya kwanza, leo ni ya pili. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi sallallahu alayhi. وبعد فأقول هو سيدنا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله السنية صلى الله. ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد مناف
Allah.
ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي لتقاصي في بلاد قضاة القصية
Sallallahu alaihi.
إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحما حما. اللهم صل وسلم. ابن كلاب واسمه حكيم ابن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب ابن فهر واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القرشية. وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضى. اللهم صل.
اللهم صل وسلم عليه.
ابن مالك ابن النضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس ابن إلياس هو أول من أهدى البذر إلى الرحاب الحرمية صلى الله.
صلى الله عليه.
وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى. اللهم
اللهم صل وسلم عليه.
ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان وهذا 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 سلك نظمت فرائده بنان سنة الثنية
الله عليه.
ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأبى. اللهم صل وسلم.
اللهم صل وسلم عليه.
وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية صلى الله. إلى الذبيح إلى المذبوح إسماعيل نسبته ومنتمى. اللهم صل وسلم عليه.
الله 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 الله.
فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الدرية.
صلى الله عليه.
وكيف لا وسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واصف واسطته المنتقى. الله.
اللهم صل وسلم عليه.
نسب تحسب العلا بحلاه قلدتها نجومها الجوزاء. حبذا عقد سودد وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء. الله.
اللهم صل وسلم عليه.
وأكرم به من نسب طهره الله تعالى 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 من سفاح الجاهلية.
صلى الله عليه.
أوردنا الزين العراقي وارده في مورد الهني ورواه. الله.
اللهم صل وسلم عليه.
حفظ الإله كرامة لمحمد،
صلى الله عليه وسلم.
حفظ الإله كرامة لمحمد
الله
آباءه الأمجاد صونا لاسمه.
الله
تركوا السفاح، تركوا السفاح فلم يصبهم عار من آدم من آدم من آدم وإلى أبيه وأمه.
الله
صراط سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية.
صلى
وبدر بدره، وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله. عطر الله، عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Shekhe, Kujisemea Mzaramo Kasola.
Kasola.
Yani kachukua hadhara yenyewe yote, kwa sababu kuna mzungu mmoja alikutana na Mzaramo.
Naam. Kapiga English.
Anauliza where is Musa? Musa yuko wapi? Mzaramo ajua anakuambia bwana Musa kaja mamba kamsola digulu dipala lote finish.
Digulu dipala lote finish.
Lote finish, kamaliza kila kitu.
Mtupe ile Arabic kidogo ile.
Ipi?
Ile sijui utakuwa du.
Aha. Kweli na huu mshindo. Sheikh Omar kaweka mshindo kama yule bwana aliyekuwa anaongea na Mwarabu, anamwambia mnikumbushe kwanza.
Ilikuwa Ile kuti kanongati.
Aha, kweli. Anasema man katala kuti fakad kaliatu wa man lagala fahuwa du. Mwenye kulikalia kuti shekhe akawa analikata, yani huku kalikalia, basi atadondoka mshindo wake utalia bu. Sallallahu ala Muhammad.
Sawa sawa. Nashukuru kwa Kiarabu hicho, alhamdulillah.
Mimi mapito aliyopita Sheikh Omar siyawezi kwa siku ya leo kutokana na hali yangu. Mimi nitawaasa wanaogombana, kwa sababu ugomvi sio mzuri. Tunaona mitandaoni huko kila mtu anagombana na huyu, huyu anagombana na huyu, mpaka nafikia watu wa dini wanatupiana maneno. Kwa hiyo na mimi labda niseme, isije siku ya kiyama nikaulizwa lilitokea hili, mbona hukusema? Lakini itabidi niseme kwa hizi nashidi zetu,
Sawa.
wakielewa hawakuelewa, inakuwa andhartahum am lam tundhirhum
La yu'minu.
la yu'minu.
Allah Allah Allah.
Ya Rabbi sallimna, ya Rabbi sallimna, ya Rabbi sallimna, ya Rabbi, ya Rabbi. Tusiye insana, tupendane ikhwana, ugomvi hauna maana, kwanza tuyatafakari ya Habili na Kabili, ugomvi wao mapenzi, mwisho mmoja mautini, tunamuudhi kahari, gombanao kucha kutwa, na wanaorithisha chuki, wagombanapo wacheka, suluhu harakisheni, suluhu harakisheni, suluhu harakisheni, suluhu harakisheni, mwishowe mutajajuta. Ya Rab, ya Rab, Yapasa tutafakari kwa nini tunagombana duniani kila kukicha, damu ya mwagikana. Wapi tulipojikwaa? Ndio chanzo cha kutazama. Suluhu ni bora sana, hazitufai lawama. Tuzidishe kupendana, ndio usia wa Sayyidana. Si chuki hasama kurithishana, tukashindwa kuzikana. Tazama wale mapacha wanauana, kweli udugu si kufanana. Basi Europa, Amerika, Asia na Afrika, hebu simamisha vita, acheni kuchonganyisha, mkipuuza tutakwisha. Iondosheni hasama, amani yatakikana. Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab, Ya Rabbi sallimna, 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 Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab. Muhammadi Sayyidana katusia insana, tupendane ikhwana, ugomvi hauna maana. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.